Kuna namna Mungu anataka tuone. Kuna namna dunia inataka tuone. Kuna namna watu wanataka tuone. Kuna namna adui yetu anataka tuone, lakini iko namna Mungu anataka tuone. Na tukiona kama Mungu anavyotaka tuone, basi hakika ya kufanikiwa iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anataka tuelewe, lakini kuna namna na vingine vinavyotusonga vinataka tuelewe pia tofauti. Tukielewa kama Mungu anavyotaka tuelewe, hakika ya kufanikiwa iko mbele yetu. Kuna namna Mungu anataka tuamini, lakini iko namna Mungu anataka tuone. Katika wakati wa sasa tulio nao, elimu ni nyingi na inapatikana kwa njia nyingi, na kila mmoja anajitahidi kuelimisha, na kila mmoja anajitahidi kuonyesha anajua na asikilizwe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo elimu ni nyingi. Ukipita hivi unakutana nayo, ukiingia kwenye TV utakutana nayo, ukienda redioni utakutana nayo, ukiingia kwenye mitandao utakutana nayo, kila unapopita unakutana nayo. Wakati mwingine badala ya kutusaidia imetuchanganya, imetufanya tuanze kuona na kuelewa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumezungumza mambo ambayo yanaathiri namna tunavyoona, namna tunavyoelewa, namna tunavyoamini. Tusipokuwa makini kutokana na mambo haya, tunaweza kujikuta mtazamo wetu umetazama vibaya. Na ukitazama vibaya, utaelewa vibaya, utaamini vibaya, utaamua vibaya na utahitimisha vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayoathiri mtazamo. Kwa hiyo Petro akataka na yeye athibitishe, lakini hapo kuna kitu cha tofauti kinaingia. Alipoona mazingira. Mazingira gani? Huu upepo. Alafu kumbuka Petro ni mvuvi, kwa hiyo ana uzoefu wa bahari. Kwa hiyo tayari anaanza kuiona hatari kulingana na mazingira anayoyaona. Yakaingiza mashaka ndani ya moyo. Sasa ingawa nimepiga hatua mbili, lakini mazingira haya. Akauona upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Nini kilichomzamisha? Mbona uliona shaka? Nini kilimletea mashaka? Mazingira. Mazingira, hivi nakanyaga kwenye kitu gani hiki? Alafu uzoefu wangu unasemaje? Mbona hali hivi? Tayari ikabadili. Lakini Mungu anataka uone kama yeye anavyotaka uone. Akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mashaka. Kwa mazingira yanaweza yakakufanya ukafadhaika na kutaabika, alafu yakakuondoa kwenye mwelekeo linaloweza kuathiri mtazamo wako ama vile unaelewa. Hali halisi. Hali halisi inasemaje? Ukweli halisi ulivyo unasemaje? Sasa unajua hali halisi ina namna inasema, lakini pia Mungu ana namna anasema hata katikati ya hali halisi, kwa sababu Mungu sio Mungu wa mipaka ya namna hiyo. Hali halisi ukiitazama ukabaki hapo, inaweza kukuzuia usipige hatua, ikakuchelewesha, ikakusababisha ufadhaike, ikakufanya kubadili mwelekeo. Hali halisi, uhalisia uamue tunaelewa nini, uhalisia uamue tuamini nini. Jambo hili lingewezekana, sio tu uhalisia pekee, hata kanuni ya kawaida haiwezi fanya kazi. Mungu hafungwi kwenye mipaka ya uhalisia. Ni kweli uhalisia unaweza kuwa unasema hivyo, Lakini je, Mungu anasemaje? Maana nabii ametangulia kusema lisikieni neno, hajasema neno langu, kwa sababu la kwangu lina mipaka, kanuni zangu zina mipaka, lakini ya Bwana haina mipaka. Mungu amesema, lakini uhalisia, unajua Mungu anasema, lakini kuna vitu vina vyenyewe vinasema. Mungu anasema, lakini kuna kitu kingine na chenyewe kinasema. Kama sio mazingira, basi historia yako inataka kusema. Kama sio historia, basi kuna tukio linataka kusema. Kama sio tukio, basi kuna hali halisi na yenyewe inataka kusema. Sasa itategemea uko makini kiasi gani ili kuweka mpaka usikilize wapi. Kwa hiyo Petro akataka na yeye athibitishe. Akauona upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Nini kilichomzamisha? Mbona uliona shaka linaloweza kuathiri mtazamo wako ama vile unaelewa hali halisi? Hali halisi inasemaje? Ukweli halisi ulivyo unasemaje?